Hitma hiyo maalum iliyofanyika katika afisi kuu ya CCM imeenda sambamba na siku ya mashujaa wa Zanzibar. Imehudhuriwa na viongozi wote wa juu wa serikali zote mbili wakiongozwa na Rais Jakaya Kikwete, makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, makamu wa rais wawili wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na Balozi Seif Ali Iddi, mawaziri wa serikali zote mbili, mabalozi wa nje waliokuwa hapa Zanzibar, wanasiasa na familia ya marehemu na wananchi mbalimbali wa Zanzibar walioshiriki katika kisomo hicho kilichoongozwa na Sheikh Yusuf Hamis.
قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا.
Baada ya kisomo hicho, viongozi hao na wanafamilia na wananchi walishiriki katika dua maalum ya kumwombea marehemu iliyofanyika katika kaburi lake la marehemu Abeid Aman Karume iliyopo pembezoni mwa afisi kuu ya CCM, ambapo kabla ya dua hiyo viongozi hao waliweka mashada ya maua kwenye kaburi hilo. Mbali ya marais Dr. Shein na Dr. Kikwete na wanafamilia kuweka mashada ya maua, pia waziri kiongozi mstaafu Mheshimiwa Ramadhan Faki aliweka akiwakilisha wanamapinduzi wa 64 na Balozi Walid Mohamed Ismail, balozi mdogo wa Misri, akiwakilisha mabalozi waliopo hapa Zanzibar, huku familia yake Balozi Ali Karume na mjukuu wake Ahmed Abeid Aman Abeid Karume aliweka kwa ishara ya kukumbuka wajukuu zake. Viongozi wa dini wakiongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Askofu Michael Hafidh wa kanisa la Anglikana na mkuu wa jamii ya Hindu walimwombea dua maalumu marehemu Abeid Aman Karume, rais wa kwanza wa visiwa hivi vya Zanzibar.
Ya Rabbi, tunakuomba ukubali dua yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi walhamdulillah. Na uwezo wako umemjalia, lakini yeye kama binadamu yapo ambayo amekukosa. Tunaomba kwa ajili yake ukamsamehe, ukazidi kumkumbatia katika mikono yako mitakatifu, ukampe heri katika pepo yako, ukamsaidie, ukamuongoze, ukamsimamishe imara katika waja Mungu.
Baadhi ya wananchi wakiongea na ITV akiwemo mwanawe Ali Karume walikimkumbuka marehemu kwa utendaji wake wa kazi na kuwatumikia wananchi bila kujali rangi na dini, huku Shekhe mkuu wa Dar es Salaam Sheikh Alhaj Musa Salum amesema Karume alikuwa ni kiongozi ambaye hakuweka dini wala ubaguzi, aliyotumikia wananchi wote kwa nguvu zake zote.
Vijana wengi nawaambia na wao wafate mfano wa Mzee Karume wa kusema usijiangalie umimi, angalia usisi. Tushirikiane ili tujenge nchi yetu, tuyatekeleze yale ambayo Mzee Karume alianza.
April 7 mwaka 41 iliyopita, mwaka 1972, rais wa kwanza marehemu Abeid Aman Karume aliuawa na wapinga maendeleo. Ingawa amefariki, lakini hadi leo Wazanzibari wanaendelea kufaidika na matunda ya uongozi wake katika sekta mbalimbali za elimu, afya na miundombinu. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.